Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu anamwambia Moses and Aaron his brother ya kwamba kwa sababu mulinidharau mbele ya wana wa Israeli, hiyo ndiyo sababu sitawaruhusu mwingie katika nchi ya asali na maziwa. Unajua, kupendeza wanadamu alafu kumudharau Mungu, it is a blasphemy. Hallelujah. Kupendeza wanadamu, kumkufuru Mungu, it is a very, very biggest blasphemy. I need to tell somebody somewhere. Even me myself, I'm telling myself. That is why if you read the book of Acts of the Apostle, I believe chapter number 12 verse 21, if I'm not wrong, Herode anajiweka mbele ya kiti cha ufalme. Herode anataka kuchukua mamlaka ya Mungu. Herode anapigwa na malaika wa Mungu. Herode anapoteza uhai mbele ya hicho kiti chake cha ufalme. Kwa nini? Ni Mungu peke yake anayepaswa kupewa utukufu. Ni Mungu peke yake anayepaswa kuabudiwa. Siwezi nikapendeza wanadamu nikapoteza nafasi yangu ya uzima wa milele. Ai, hapana, hapana. Nikuhubirie miaka yote hiyo, nikuombee miaka yote hiyo, nitumike na Mungu, watu wapone HIV, cancers, whatever, and then at the end of the day niende kuzimu. Ah, I don't want that. I don't want that. Please, Father in heaven, do not allow me to go to hell. Father in heaven, nikimaliza kazi yangu, naomba Baba yangu unikaribishe makao yako makuu.